Usichokijua nini kati ya binti yangu na kijana wako? Au kuna jambo lingine unalotafuta kwa binti yangu?
Nyangemba, sijui unahitaji nini kutoka kwangu, maana naona unanifuatilia fuatilia sana Nyangemba, na laiti kama ningejua hili ndilo lililokuleta nisingetoka hata kuja kukusikiliza.
Sasa hapa anachungulia nini huyu? Hawa anahisi mimi niko na demu. Mimi nije na demu nyumbani kwetu, naishi na baba, dada yangu yuko hapa. Huyu ana wivu wa kijinga huyu. Nini wewe? Wewe, mbona unapiga kelele tena vipi? Mbona unachungulia hapo?
Mamangu na baba yako wako hapo wanaongea.
Sasa kama anaongea mama yako na baba yangu na shida gani?
Hapana.
Mbona sikuelewi? Umenitoa kule mkuku mkuku, umenileta huku, alafu nashindwa kukuelewa. Kuna shida gani pale?
Baba yako anataka kunioa.
Kukuoa kivipi yani?
Unaniuliza mimi? Nikuulize wewe mwenye mji wako.
Una uhakika unachokizungumza au umechanganyikiwa?
Ndiyo, ninachoongea na maanisha. Alishaongea na mama juu ya hili swala, lakini mama alipinga. Hata mimi pia sikuwafiki hili jambo. Ndio wale unawaona wako pale kwenye mzozo.
Sasa yule ana muhashowasho. Kwa hiyo baada ya kufariki mama mpaka sasa hivi hataki kuoa mke mwingine, ndio aje kukuoa wewe dogo dogo changu. Ana akili kweli huyu?
Subiri, subiri.
Nini?
Subiri. Ukienda tu kuuliza pale sasa hivi, lazima mama atajua kama mimi ndo nimesema. Na atagundua tu kama mimi ndo nilikuwa nachungulia pale, nimewasikia wanavyoongea, nimekuletea umbea.
Ah, basi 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 kipenzi changu. Sitaweza kumuuliza mtu yoyote kati ya wale. Sawa? Haya twende.
Wa!
Kisofa.
Ah. Ah. Kisofa. Ah. Oh, mbavu.
Kisofa.
Ah. Nakufa. Hai.
We Kisofa. Shida nini?
Mbavu kaka. Kaka mbavu kaka.
Huyo Kisofa mjanja mjanja sana. Hataki kwenda safari yangu. Mbona nimeangalia nyumba nyeupe, haina uchawi aina yoyote. Anajifanya maembe yamemdondokea.
Hongera sana kwa ujanja uliotumia. Sifa mganga ni kujiamini. Ukishakuwa tayari utaniambia kuelekea hii safari.
Yaani wewe mimi niache ugali wangu na dagaa. Mwehu nini huyu? Wewe mtu unang'ang'ania tu za safari, nakwambia mimi safari ishanishinda. Bado unaning'ang'ania taka nikavuliwe utu. Ha? Mimi kwani sipajui huko ninapokwenda? Mimi napajua huko, namjua mtu tunayemfuata huyo mzee sio mtu mzuri. Taka nikatolewe kizazi mimi. Ha? Shanga za uganga zikatwe. Kasema nani? Taka nichezee mzalamu nini?
Mambo hayo uganga nago hapa hapa anacheza mimi dawa zangu kutibu mapenzi, watu kupendana, watu kupata watoto, nipeleke nikatoe majini naweze wapi? Boya nini?
Mambo mrembo. Samahani. Wakati naelekea dukani nilikuona ukiwa umekaa katika simanzi. Hata ninaporudi pia nakukuta upo hapa hapa. Kama hutojali, unaweza ukanielekeza kinachokusibu ama kinachokutatiza?
Sina tatizo lolote, nipo sawa.
Hapana. Ulimi wako unalazimisha kusema ukweli ambao sura yako na macho yako havidhihirishi. Alafu msichana mzuri kama wewe hupaswi kuwa na mawazo. Tafadhali nikuombe tu, naweza nikatoka na wewe tukaelekea nyumbani kwangu, ni hapo mbele tu, sio hatua nyingi sana, ni chache. Tafadhali nielewe, ni kijana mwema tu, sina ubaya na wewe. Ninachokuomba uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Dachi nipo mbele yako.
Bila shaka ile sauti iliyosikika kule ni ya Ndime, na ndio maana hayuko hapa. Hivyo unaweza kuniambia unatokea wapi sasa hivi?
Nimetoka kukutafuta wewe mama.
Umetoka kunitafuta eh? Kwa hiyo baada ya kuniona ndio ukaamua kupiga kelele.
Kelele? Kelele zipi? Na nimekuona wapi? Mbona mimi sijakuona mama? Na ndio maana nimeamua kurudi. Hapa kwenyewe nashangaa kukuona hapa.
Unajua una akili sana eh? Mimi nimeshiriki 30% au 50% ya wewe kuliona jua. Leo unanidanganya.
Hapana mama, labda tu umechanganya sauti.
Hivi unajua mamako kazi ninayoifanya?
Swali gani hilo mama? Kazi unayoifanya au tunayoifanya? Sisi si wakulima.
Ingia ndani.
Karibu.
Asante.
Mbona unanishangaza? Umekuja sehemu ninayoishi na mavazi yako ya kazi, afu hatuna appointment yoyote, yani nashindwa kukuelewa.
Ujio huu sio salama kwa sababu kuna kijana nilikuwa nafundisha kuhusu mambo ya uganga. Huyo kijana nilikuwa nataka nikafanya naye kazi, kuna kijiji kimoja hivi nikafanya naye kazi. Sasa huyo kijana amegoma kwenda huko. Yaani kiujumla amekataa kuungana na mimi.
Kazi gani?
Kazi yangu mimi ni ya uganga. Natibia wale wote wanaokuwa kwenye mambo ya ushiriki, wenye shida mbalimbali, hata wenye majini, hata wale wanaokuwa wanasumbua katika jamii au katika kwenye ukoo wao.
Mambo ya kishirikina mimi natibu, na ninatumia dawa za kienyeji, mitishamba, aina tofauti tofauti. Lengo la kuja hapa nilikuwa na kuomba twende kwa nisaidie kupiga poza.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Oya mwanangu, umeruka nyumba zote dakika za mwisho mamoja uniletee mimi matapishi yako au vipi? Sasa mimi mwanangu na masuala ya poza wapi na wapi? Dakika za mwisho mwanangu, kama una michongo, kuna mapuli ameshuka bei au sio? Kuna tembo kajipindua kaangusha ndovu, mimi ndo mitikasi yangu mwanangu. Sasa mitikasi za uganga wapi na wapi? Oya mimi Iringa nimekaa makitambo yani, au sio, katika harakati za kuforce. Sijawahi mimi kufosigi harakati kama hizi na nilikuwa nina njaa ile ile. Acha ushamba wewe.
Kazi yako nimeifanya vizuri kabisa usiku huu wa jana kuamkia leo. Kwa kifupi, iko sawa.
Safi sana, na nimeona kila ulichokifanya. Ni kazi mzuri, nikupongeze kwa hilo. Unajua yule binti mimi nampenda sana, na lengo langu ni muoe, kwa sababu yule binti ana kitu ambacho mimi nakihitaji,
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu ukae.
Asante.
Karibu maji.
Asante sana.
Karibu sana. Hapa ndipo ninapoishi.
Asante sana. Nimefurahi kupafahamu. Unaishi peke yako?
Hapana, ninaishi na dada yangu.
Unajua nini? Yaani mwanamke yoyote yule akipata wasaa kukaa na wewe japo kwa dakika mbili, hawezi kutamani kukuacha. Atatamani kuendelea kukaa na wewe muda wote ule. Kwa sababu hata mimi pale uliponikuta nilikuwa nina mawazo, nina hasira, lakini uliponisogelea na kuniongelesha nikajikuta zile hasira na mawazo vinaendelea kutoweka.
kitanisaidia sana katika shughuli zangu. Nikwambie tu kwamba kukosa yule mama yake, saizi ningekuwa nimeshamuoa.
Mimi mbona ninafahamu ya kuwa yule binti ana mahusiano na mwanao, au sio binti ambaye unayezungumzia?
Ndiyo huyo huyo, na nafahamu hilo, ila mimi sitaki yule binti aolewe na kijana wangu, na ndio maana natumia kila mbinu kuvuruga hili jambo wasioane
Kwa hiyo unataka kuniambia utakapokuwa na huyo binti una uhakika utakipata hicho kitu?
haswa. Tena nitakipata kwa urahisi sana.
Hasira? Hasira zipi hizo?
Ndio hasira. Unajua nipo kwenye mahusiano, lakini mahusiano niliyokuwa nayo mimi ni ya kibabe, kikatili. Mwanaume hajali hisia zangu, hajali uthamani wangu, hajali wanamke wangu. Amekuwa ni mtu wa kunipelekesha, kuniendesha. Yaani tunaishi kwenye mahusiano ambayo sijawahi kuyafurahia. Kama nimefurahi basi ni zile siku za mwanzo tu, lakini maisha yanavyozidi kwenda ndio maumivu naendelea kupitia katika moyo wangu.
Unajua 90% ya wanawake huwa wanapenda sana wanaume zao, na hata nikikutizama Inaonekana huyo mpenzi wako alikuwa ni mtu mwenye bahati sana ya kupendwa na wewe. Lakini mimi nilishawahi kuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana, ila yeye hakujali hisia zangu. Hapo ndipo ninapoamini kweli katika miti hakuna wajenzi.
Maskini, pole sana. Historia yako haipishani sana na ya kwangu. Umempenda mtu lakini hakuweza kujali upendo wako. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwangu pia. Nimempenda mtu na kumuonyesha kila kitu ambacho kinahusiana na upendo, ila amenilipa mabalaa. Kwa hiyo, kwa jinsi ambavyo umenielezea, na kiukweli tangu pale ambapo ulinisogelea na kuanza kuniambia, ukanionyesha ukarimu hadi kutaka nije nipaone kwako.
Na kitanisaidia sana katika shughuli zangu. Unajua bwana, yule binti ningekuwa nimeshamuoa sasa hivi. Ujue yule mama yake ndio anayemwekea kigingi yule binti, kwa sababu mama yake ni mtu mzito. Ila tuachane na haya. Kuna jambo moja zito sana ambalo itanifanya nifike nyumbani kwako tuje tuongee swala hilo.
Ni jambo gani hilo? Huwezi hata kunipa fununu kidogo?
Nahitaji tuzungumze kwa kina sana. Isipokuwa tu sio baya nikikudokeza kidogo. Kuna mganga mmoja anaitwa Jua Bado. Huyo mganga ni mgeni katika kijiji chetu. Yeye anatokea kijiji cha Kitapelimo. Wanamsifia sifia sana. Lengo na nia ya kuja kwake hapa kijijini kwetu ni kuja kwangu na kutaka kutoa misukule yangu yote, kitu ambacho mimi siwezi kukubaliana nacho na kinaniumiza kichwa sana. Na jambo hili kwa mimi peke yangu siwezi kumzuia. Nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, utakapokuja nyumbani tukakaa tukalizungumzia hilo vilivyo, nitakusaidia na litawezekana. Ondoa shaka.